Hello guys, this Marcus na tuko na update ya Kitoo kulose. Bado kitu inaleta stress. Miriam ametupigia phone, it was ilikuwa saa ngapi?
Ametupigia mapema, hata siku ilikuwa saa ngapi, but ni mapema.
Miriam ana insist anataka video zitolewe YouTube, na hiyo uwezo tuko nayo naweza toa hiyo video hata saa hii for now. But saa shida ni anataka zile video zitoke YouTube na nataka pia 500,000. Hiyo ndo sasa stress inakujia hapo.
So hata hujui like ni kama ako na kitoo, si ndio? Ni kama ni ako na kitoo.
Ako na kitoo.
Juu venye anaongea it's like ana demand hizo vitu zifanyike ndio tupatie kitoo. Okay, kutoa video sio shida. Sasa shida ni unatoa video then atakuambia nipatie do ndio tuone kitoo.
Tunaweza toa bado nipatie hiyo do ndo nimwachilie. So unajua ndo kitu
Ndio tu. So bado ni tricky tu. So juu kitoo najua alitoka bado kuna alitoka after daktari yule amemwambia anataka sijui pesa fulani ndio amsaidie kujikinga sijui nini nini. So kitoo ametoka tu hata ako na ma stress. So kitoo amejua hata sasa tuko tu kwa barabara hapa hivi tulikuwa tunatembea tembea. Tukaona kaa nyinyi ni mafans wetu mna support hapo hivyo Kitoo Smart KE TV. Tukaona pia ni poa tuwapatie update venye kunaenda, but saa hii kitoo ako missing guys, hatujui kunaenda aje. Miriam ndio ana demand do
doctor anataka 60K. 60K in which hatuna anything.
60,000 man, sasa ni ngumu.
Kwa account kuna 10K, 10K.
So hatuna anything.
Sa 10K.
50K ndio iko less, tuko na less ya 50K.
Ah. But hebu shika, ongea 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 na mafans.
So guys, hebu angalia. So guys, iko hivyo. So si tuko tu hapa tuko stress up. Sasa mimi nimebaki na Marcus hapa hivi, tuko wawili tu mimi na Marcus. So Marcus ndiye anashika kamera ama mimi nashika kamera, at least tuwapatie update venye kunaenda. Juu nyinyi watu mna support Kitoo Smart KE TV. So lazima tu tuwapatie kila kitu venye kunaenda, at least pia nyinyi mjue tu, msione tu tuko hivyo ati tumenyamaza, hamjui kitu kinaendelea. But Miriam manze, Miriam hafanyi poa manze. Hata kama ilikuwa ni hivyo but angeachilia tu, si tunasema basi angeachilia tu hata kama ni kitoo, angeachilia tu kitoo. Okay, ama tutoe video and then aachilie kitoo. Lakini za shida tu ukitoa video alafu bado nataka do 500K na sasa tuko na 10K mbele nyuma.
Tutatoa video atahitaji bado hiyo do.
So guys, hii kitu ni ngumu sasa hii. Ni ngumu kabisa, ni ngumu. Na hii kitu yote man, tuliona daktari alikuwa ametuambia ni Griffin alikuwanga behind. After daktari amefanya mambo zake, tuliona Griffin ndiye alikuwanga behind. Na kulikuwanga na ile story fulani tulikuwa tunajaribu kuangalia, tuko na Griffin na Miriam
Walianza na kitambo sana. Hao watu walikuwa pamoja.
walianza na kitambo. So hii kitu
But sasa Griffin naye alikuwa anajificha jificha. Jua kushow kitu ukweli. Hakuwahi mwambia kitu yote ukweli kuhusu hiyo story. Hakumshow kama anajuana na Miriam.
so alikuwa ameficha.
Hivyo na akakuja akatusaliti.
Ama ni Miriam alikuwa ametumanga Griffin basi akuja kwa kitoo kutupeleleza.
Kutupeleleza.
Ama unaonaje?
So maybe inaweza work hiyo kitu ni real.
Si inaweza kuwa bado, inaweza kuwa maybe basi Miriam alimtuma akuja tupeleleze all of a sudden. Juu mimi hata nikikumbuka vizuri.
Nikuulize swali eh. Wewe unakumbuka vile Kita aliatakiwa mara ya kwanza, si ndio? Si ilikuwa usiku?
Yeah, usiku.
Aya, hiyo usiku Miriam alikuwa amejua je Kitoo alikuwa ametoka? Kama hakuwa na mtu mwenye alimwambia.
By the way,
Na wakamtime, walijua aje ndo wakamtime hiyo time. Unajua kuna vitu fulani by the way nafaa ufikirie.
juu ukiangalia kitoo hiyo masaa, kitoo to be honest, hakuna mtu anaweza kuwa ati alijua tu like ati kitoo anashuka masaa fulani. So it means ilianza tu kitambo. Juu mimi naona ni ukweli, inaweza kuwa ni kulikuwa maybe ni Griffin hata bado. Juu sasa tushajua Griffin ni msaliti.
Ni Griffin tu. Juu imagine kama hiyo day Kitoo vile alitoka kuniambia kama anaenda mahali.
So bado ni Griffin alimpatia update.
Hakuniambia.
Hakukwambianga hiyo siku.
Hakuniambia kama anaenda mahali.
Juu mimi siku yenye mi the last call hii ya juzi alikuwa ameniambia ati wametoka na Griffin. Wametoka na Griffin, Griffin amemsaidia amepata wasee wenye wanaweza kumsaidia ku deal na kesi ya Miriam. Then after hapo ndio tunaanza kuona tunatumiwa mavideo, tunatumiwa mavideo. Nashindwa video ni za nini? Unaona? Tunaanza kutumia mavideo sijui kitoo ndio amefanyiwa nini, amefanyiwa nini. So nikijaribu kuona napata manze ni sad.
But Griffin, hata place yenye huko manze, pia siku yako itafika.
Itafika tu juu mimi sioni
Haikuwagi poa. Mimi sijaiona makosa yenye tumeifanyiwa msee, sijaiona makosa yenye Kitoo amemfanyia.
mimi hata sioni. Mimi okay.
So I wonder.
Okay, mimi time nimekaa na kitoo, siwezi sema kitoo si mtu mbaya na sijaona. Mimi kitoo hadi kuna time naweza kuja nimwambie, bro niko hivi na hivi. Kitoo ataniambia, fanya aje, siko poa ama Fanya hivi, nitakusort.
Hata kama ako down anaweza kuambia hebu kesho nitakusort na ata make sure amesort.
Atakusort. Sasa hadi najaribu kufikiria reason inaweza kuwa nini yenye Griffin ameamua kutufanya hivi. Sasa hadi tuko stranded, tunakaa tu like hata hujui mtu wenu wako wapi, like tunakaa tu stranded tu, yani nikaa watu hadi hatuna, hey, mimi hata nashindwa nieleze da.
Guys, tafadhali mtusupport. Mtusupport na maombi. Tafadhali.
Utusupport tu na maombi hapo hivyo.
Maombi.
Alafu pia bana, pia mimi napenda hata mkiweka comment section hapo chini advice.
Mtupatie advice.
Unajua sasa tuko tu wawili hivi.
Tuna seek advice from you guys.
Sasa tunashindwa tutafanya aje sasa hii.
Hatuna kitu ya kufanya for now sasa.
Hatuna kitu ya kufanya.
We. Na kitu yenye inanikula kichwa. Unajua jana ningetoa hizo video. But still the same. Nikitoa hizo video bado hawatamwachilia juu ana tena nataka hiyo 500,000. Hiyo pesa tutatoa wapi?
Lakini unajua hizo video alinitumia, mimi niliona Miriam ako na haja na do. So hadi hizo video kwanza tukitoa niko sure itasaidie. Juu ukiangalia kwa hizo video alikuwa ana insist kwa Kitoo 500,000, 500,000, 500,000. So mimi naona hata Miriam hizi video tu ni kutushtua. Main thing Miriam anataka do. Ama unaona mimi venye nafikiria Miriam anataka do.
Ni hivyo tu.
Juu ukiangalia video zote akituma lazima tu ana insist pesa. Atiambie mafans wako, ambia mafans wako sijui nini. Mpaka Kitoo. But naona Miriam ako na haja na do. So hizi video hata tukitoa, trust me bro, hizi video hazisaidii. Haziwezi kusaidia. Na hizo do ni mingi.
Tafadhali
Sasa tuko na 10K. Hadi 10K kitambo ifike hiyo 6. Sasa tumebaki tuko na negative 50K ndio ifike hadi 60K.
jaribu kufikiria atafanya aje, yani mpaka nashindwa. Nashindwa kabisa.
So na unajua pia nimejaribu kumpigia simu yake haiendi through.
Simu ya Kitoo.
Najaribu kumcall call hapo hivyo simu yake haiendi through kabisa kabisa kabisa. Unaona kabisa kabisa.
Simu haingii. Hii kitu nimejaribu, yani nimejaribu venye tulikuwa tunatembea hivyo nilikuwa najaribu kumpigia bado.
Juu
Sasa unajua yangu nayo inakatika ni kama ameka blacklist, unaget kitu kama hiyo.
oh.
Yaani ring inakatika.
Juu hadi unajua hata kuna time pia nilienda kwake but nikapata bado keja imefungwa, alafu mimi sinanga key kwake huko.
Wapi uko wewe? Ni mimi nilikuwa nimefunga.
Oh, no, ulikuwa umefunga. Juu kuna time nimekuwa huko hivyo napata kumefunga, nikashindwa. So,
But yeah, guys, mtuombee.
So guys manze, mtuombee, mtusaidie at least comment section hapo hivyo. Tukiona comment section yenu at least mnatupatia hopes hapo hivyo kwa comment section, mnatupatia ideas tufanye aje juu mimi najua mnapenda Kitoo sana. Hata nyinyi najua mnaumwa sana kuona ati Kitoo hayuko. So saidieni manze tujue tunafanya aje in this hard time. Unaona? Juu umeona kama ni juu hata huyo mganga hata anashindwa sitakuwa aje.
Ganga.
Huyo daktari sijui itakuwa aje.
Daktari naye anataka 60,000. In all that 60,000 tuko na only 10,000. Sasa mganga alijaribu akasema jaribu mfikishe 40,000. Hivyo ndo kitu aliniambia the last time niliongea naye kwa simu, aliniambia jaribu ufikishe 40,000. Yeah. Hata hiyo kitu sikuwa nimekushow. Juu hata nimechanganyikiwa nafikiria vitu mob manze, si ati ni aje.
But hadi sikuwa najua. Mimi hata akili yangu sahi hata akili yangu iko far. So alisema tujaribu tufikishe 40,000.
Tufikishe 40,000. Aweke dawa. Then hiyo pesa ingine, kila kitu kikuwa sawa, tutamalizia hiyo pesa kwa muda wa wiki moja.
We. So mafans, so nyinyi unajua ndio sometimes huwa mnatusupport. So like hatusemi ati yo tunachangisha do, but anything tu wewe ukifeel tu unaona tu unaweza tusupport at least tufikishe. Hata kama tukifikisha place, hata kama tumefikisha, hata kama basi do tu kiasi, alafu tujue vitapata zingine.
Tujaribu tumulilie tuone kama anaweza tusaidia.
Tumlilie tu manze, tujue tu juu.
Juu si hatuna mbele wala nyuma.
Juu hata alikuwa amwambia Kitoo the best thing ni kujikinga alafu ahame hiyo place.
Alafu ame
So unaona after bado tumetoa hiyo do yenye anasema ya kujikinga, then bado kuna gharama nyingine ya kuhama tena.
ya kuhama.
Unaona lazima ahame juu haifai kuwa na hii area yenye alikuwa anakaa. Juu akikaa same same area, so unajua tu bado tu anajua hiyo place yake. So bado tu atamuattack bado. But inafaa at least aende place nyingine different. So tuko bado na kazi nyingi tu ya kufanya. Tujue venye daktari atapata do zake, akinge Kitoo at least. Alafu after hapo pia akishamkinga pia inafaa atafute do zingine pia za kuhama pia.
Za kuhama. But for now kitu yenye inafaa tuconsider sana ni Kitoo tu atoke hiyo place yenye yako, atoke kwa Miriam, akuwe free.
Hiyo sasa ndio kitu tunataka. Hizi vitu zingine labda by the way, tunaweza fanya hizi vitu zingine huko mbele.
Mbele.
But sasa ni uhai yake. Hatuwezi jua kwa condition gani, hatuwezi jua anapelekwa aje. Hiyo ni kitu inaniuma sana.
Jua tu juu sana anakaa aje. Unaona venye uliona Miriam, Miriam ni mtu ana like ni hana huruma bana.
Miriam ni muuaji, ni muuaji.
Huyo jamaa hana huruma bana. Unaona vile alikuwa anafanya na watu wake pale, like hawahurumii mtu. So bado tunaweza kuwa tunakaa hapa hivi like,
Unajua si ati ni story yake peke yake, story zake nimesikia story mingi juu nimeanza kumfuatilia nione who is this woman. Story zake ni mbaya mbaya tu.
so tunaweza kuwa tunakaa hapa hivi na kumbe Kitoo anateswa vibaya sana. Juu mimi nimejaribu pia kumpigia hata simu ingi. Aya, and then juu Miriam hiyo time alicall. Ukipiga na hiyo namba ya amekucall tena haiendi.
Haiendi.
So lazima yeye akupigie, wewe huwezi mpata. So hata huwezi mpata umpigie tu umwambie yeye nimeona kuko hivi na hivi tu, huwezi. So lazima bado wewe ungojee akupigie simu tena.
Mi namba yenye alipigia na alipigia private.
Alipigia private.
Ilikuwa non private.
So mi kuna namba niliona bado ilicall.
So namba kama hiyo huwezi track, huwezi fanya anything juu sasa hakuna namba, ni private.
Sasa hata huwezi. Huwezi.
Utafanya aje? But guys, si tunawaomba tu tafadhali, anything unaweza tusupport nayo. Si lazima hata ikuwe pesa, inaweza kuwa advice peke yake.
Hata advice tu iko sawa tu pale venye tu like yani like angekuwa ni wewe ungefanya aje?
Si tujue tunaweza fanya aje juu tumeshindwa kitu ya kufanya. Tafadhali guys,
Let's assume tu hivyo, angekuwa ni wewe ungefanya aje? Wewe by sasa tuko hapa hivi wawili na Marcus, ndio tuna control. Hebu angalia hapo. Sisi tuko tuna control kila kitu. So hebu tu niambie like guys, hebu tuambie ni kama nini hapo kwa comment section manze. Kama tunaweza support na anything bado. Tunaweza furahia manze guys, at least tuone tuko na nyinyi. Juu mimi najua mnapenda Kitoo sana. Kitoo ni mtu mnampenda na wao mnamsupport sana. So mimi najua juu mnamsupport hivyo guys, pia najua mwezi muacha akae hivyo. So anything tu wenye mnaweza tusupport nayo tuta appreciate sana guys, tuta appreciate sana.
tuta appreciate tena sana.
Alafu hata huwezi jua kama anakula. Bro, mimi hata nimechanganyikiwa. Mimi hata sikuangi na hii mood niko nayo.
Cheki. Tusiongelee sana hii story. Na feel pain yenye sijui inatoka.
But unajua mimi na prefer tupatie mafans at least update manze. Tusikufe tu peke yetu na ma stress na ma stress na kuna mtu anaweza tusaidia pale. So that's why mimi naona tu ni poa tu hata tukifikiria kitu man tunawapatia update at least pia nyinyi mjue venye kunaendelea.
Venye kunaendelea.
Yeah, that's hiyo tu ndio mimi nafikiria at least. Tukifikiria kitu yote tunaona maybe tuweke hapo hivyo. Tuwaambie venye kunaenda juu si rahisi. It's hard time, si rahisi. And kitu kwanza inafanya nasikia uchungu sana ni ati ni one of our friend mwenye tunafanya na yeye. Unaona? Tulikuwa tumemtrust manze. Alikuwa kama tu like kama bro.
Alikuwa ka bro.
Alikuwa tu kama tu bro, tulikuwa tunakaa. Venye sisi tuko tu hivi, ako tu kama bro and then
Mi hadi Griffin sikuwa namuita jina, nilikuwa namuita Kuzo. Juu nilimtake nikaona extend hata ya ubeshte imepita hapa hivi. Huyu ni bro tu, huyu ni cousin.
manze
But so ikatana. Tuwezi jua by the way, ikatana.
we hiyo hata ndio inaniuma sana. God. Alafu unajua bado nilikuwa nimetense. Kuna time nilikuwa nimetense by the way. Mimi kwanza mganga daktari venye alikuja nilikuwa nimetense.
Unajua by the way, hii lazima juu wewe ndio ulikuwa umetujoin.
Mimi nilikuwa mgeni. Sasa nilikuwa naona tu hapa hivi ngori zote zitakuja tu kwangu.
Ni wewe.
Juu mimi ni mgeni, hamjani trust ile sana. Lakini nyinyi wengine mmekaa sijui ni for how long. So mmebuild ile trust. Lakini mimi peke yangu nilikuwa nimeona hapo hivyo mimi ni mgeni. So mimi nilikuwa nimeona tu kila kitu naenda kusema ni mimi. Unaona, but hata kama nilikuwa nimekaa pale nikisikiza, but sikuwa na ile confidence like ati yo najua si mimi, juu nilikuwa najua anything inaweza happen, najua naweza sema ni mimi. So sikuwa na ile courage ya kukaa hapo hivyo, lakini nilikuwa najikaza tu juu nilikuwa naona like ni ile tu unaingianga tu kwa wenyewe alafu wanaanza kuambia ati oh kitu imepotea huku. Venye una sasa unaona juu wewe ni mgeni wanasema tu basi ni mimi tu, wanasema ni mimi, unaona.
Umepotea na wewe ndio umekuwa hapa. Oh yes, oh yes.
So hivyo ndio mimi ilikuanga. So guys, hivyo ndio.
But uliona reaction ya Griffin? Hata daktari alikuwa akaanza kugombana mpaka na daktari.
Yeah, at least hadi but at least hata yeye by the hata akakasirika akatoka, alikasirika akatoka akagongesha mlango na akaenda.
Daktari alienda na hasira sana.
So at least pia ilifanya at least pia nyinyi at least mkaona maybe ni Griffin, but juu mimi nilikuwa tu sawa, mimi hata sikuwa huko, mimi nilikuwa tu niko sawa, nilikuwa najua tu kama daktari yako kweli tu itajulikana.
Unajua saa kitu sijui ni shida ama si shida. But mi naona ni shida. Haikuangi vizuri kutrust kila mtu. But saa kitu anakuanga na hiyo weakness.
Ya kutrust kila mtu.
Akikaa na wewe labda tuseme one week, anakupatia trust yake full.
We.
Kabisa. Sasa ni hivyo.
Ni hivyo sasa ndo ni hivyo. But all in all, najua kila kitu itakuwa sawa.
So guys, sisi ni ile tulikuwa nataka kuwapatia update guys, mjue venye mambo iko. But at least tumewaambia, tumeexpress venye kuko, mmejua venye Miriam ana demand, anataka nini, anataka tushukishe hizo videos toke YouTube kabisa, and then after hapo ati ataachilia kitu, but tunajua tu hata akiachilia, atukitoa hizo video bado ni ngumu.
Video bado
Juu hata nyinyi mnaona ana demand pesa kila time tu, pesa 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 pesa, na pesa anaitisha ni do mob, of which sahii hatuna hizo do.
So guys, ni hivi, hizo video zenyewe, anything yenye inaendelea, any update nawawekea video.
Yeah.
Any update nawawekea video nyewe wenyewe mjionee.
Mko mnajionea at least.
Hali yenye tunapitia, kuna
Msikuje kusema ati oh, tulinyamaza, hatukuongea, watu huongea, tujue vile itasaidia. Na sisi tumeona tu tukuje tuwaambie venye itakuwa.
Nawekea hizo video mzione pia nyewe wenyewe, mfeel venye si tuna feel.
Yeah. So guys, hata tuko barabara.
Anyway, tunasema thanks, shukran kwa kutusikiza. Na wachilie hizo video alafu mzione vile ziko. But sema thanks kwa support yenyu. Iwe comment, iwe advice, iwe kitu yenye utajaribu kutusaidia nayo, tutashukuru, utasema thanks tena sana.
Manze.
Na Mungu awa bless.
Any update guys, tutakuwa tuna update. Thank you so much guys for your support.